Na pananuka vibaya hapa.
Noma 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 bana.
Wanavunda.
Ikirada tujui rada bana. Ikira inachomeka.
Ah, hii ni GK. Acha ichomeke.
Ikia makarau.
Naam, barabara mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya Chosen Boy KE. Mambo yapo bomba, mambo yako fresh ndani ya mitambo ya Chosen Boy. Karibu nipate kukupasha. Leo hii kumekuwa na public participation kuhusu kung'atuliwa mamlakani kwa mdogo wa rais, naibu Rigathi Gachagua. Jambo hili limepata kuibua hisia mseto baina ya Wakenya, ambapo pia watu wengi wamejipata kwenye hali mbaya, pia ikiwa kupigwa kwa Morara Kebaso. Gen Z wamepata pia kushambulia vikali na kupata kuea na kutoa maoni yao kuhusiana na kung'atuliwa mamlakani na kusema kwa kauli moja kana kwamba kufa gari kufa dereva. Ina maana kwamba akiondoka Rigathi Gachagua pia aondoke na mkubwa wake ambaye ni Rais William Ruto. Watu wengine wakimuita mtukufu Laiza. Mambo yamezidi kuchemka pia kwenye mitandaoni, pia tukipata wale keyboard warriors wamekuwa wakifanya kazi yao katika kutweet na kupush hizo hashtag za impeach both. Konrad kidogo. Morara Kebaso amepata kutokea na kufika na kutoa taarifa yake kana kwamba amepata kuvamiwa pia na paid goons ndani ya Bomas of Kenya ambapo kulikuwa kunafanyika mjadala huo wa public participation. Pia vijana hao wamepata kumkashifu Morara Kebaso akisema ni mtu wa kulipwa, alikuwa ametumwa kuja kuvuruga amani ya public participation. Lakini kwa ujumla sauti ya Wakenya imepata kusikika na kutoka kwa kauli moja kote nchini, ikiwa ikifahamika kuwa public participation imekuwa ikifanyika miji yote hapa nchini Kenya, Nakuru, Nairobi, Kitui County pia kumekuwa kumefanyika public participation. Imekuwa ikifanyika katika sehemu nyingi hapa nchini Kenya na sauti imekuwa ni moja, kufa gari kufa dereva. Sijui maoni yako ni yapi wewe mtazamaji hapa wa Chosen Boy KE, pata kutupa maoni yako hapo kwenye comment section, tupate kujua msimamo wako ni upi. Naam, habari zikitufikia hivi sasa ni kana kwamba kati ya vurumai zilipata kushuhudiwa katika sehemu tofauti tofauti, magari ya polisi, vita baina ya polisi na vijana, utupaji wa tear gas, pia kutumika kwa rubber bullets kulipata kushuhudiwa. Si unajua mahali kuliko na vijana lazima sheria ipate kufuata mkondo, na ukishinda kufuata sheria watakufunza kwa nguvu. Ndo wanavyojiita vijana hawa wa Gen Z. Hivi ndivyo mambo yalipokuwa pale hivi Thika. Kulipata kuchoma gari kadhaa za maafisa wa polisi na wengine kujeruhiwa vikali. Naomba upate kutazama video hii. Pia hivi ndivyo hali ilikuwa hapo Thika.
God.
Hii ni mambo gani?
Nyamasanze? Ah! Hiyo acha iungue bwana. Na pananuka vibaya hapa.
Noma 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 bana.
Wanavunda.
Ikirada tujui rada bana. Ikira inachomeka.
Ah, hii ni GK. Acha ichomeke.
Ikia makarau. Genje genje genje.